Uhali gani mtazamaji wa Barmedas.tv, karibu katika matukio siku hii ya leo. Jina langu ni Rehema Evans. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 26 Septemba amefanya ziara katika bandari ya Dar es Salaam na kuzungumza na wafanyakazi wa bandari hiyo. Katika mazungumzo hayo, Rais Magufuli amewatoa shaka wafanyakazi hao na wafanyakazi wengine serikalini kwa zoezi la kuhakiki vyeti linaloendelea nchi nzima halina lengo la kuwafukuza kazi wafanyakazi, bali linafanywa kwa lengo la kukabiliana na tatizo kubwa la wafanyakazi hewa. Katika ziara hiyo ameiagiza Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa kushirikiana na wizara husika kuanza mazungumzo na kampuni ya kimataifa ya kuhudumia shehena za makasha bandarini TICS ambayo inapakia na kupakua mizigo katika gati namba 8 hadi 11 ili kurekebisha mkataba ambao kampuni hiyo imeingia na serikali kwa lengo la kuhakikisha nchi inapata manufaa yanayostahili.
Mkae na TICS, muanze mazungumzo mpya kwa kupitia ule mkataba. Yaani wafanyakazi wa bandari wako hapa wote wanakaa idle, mizigo yote huko. Kaeni muangalie mkataba upya. Kila mkataba unapotengenezwa huwa una kipengele cha kuvunja. Zinavunjika ndoa sembuse na mkataba tu. Ni lazima muisimamie mikataba hii, muireview upya. Ninazungumza hili kwa uwazi ili kila mmoja aelewe. Tunawapenda wawekezaji kwa njia ya PPP, lakini ni lazima iwe win-win situation.
Pia Rais Magufuli ametembelea eneo la mita za kupimia mafuta yanayopakuliwa melini flow meters na kubaini kuwa mita hizo hazifanyi kazi, kitu kilichosababisha kutoa miezi miwili kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kununua mashine 4 za kukagulia mizigo bandarini, yani scanning machine. Lakini pia ameiagiza TPA kuharakisha mchakato wa kununua mita mpya na kuzifunga katika eneo hilo ili kudhibiti ukusanyaji wa mapato ya kodi ya mafuta. Aidha, Dr. Magufuli ameitaka TPA kujipanga kujenga bandari kavu ICD katika eneo la Ruvu mkoani Pwani ili kuachana na bandari kavu zilizojengwa na watu binafsi hapa jijini Dar es Salaam ambazo zimekuwa zikitumika kukwepa kodi.
TPA sasa hivi wana bilioni 100. Nasema uongo bana? Una bilioni ngapi? Ana bilioni 127. Bilioni 40 za kwenda kununua skana 10. Nataka ndani ya miezi miwili nikute kuna skana hapa zaidi ya 4 zinazofanya kazi. Kwa hiyo kama mnaenda leo mkagugo mkafanya nini, mnunue skana zifanye kazi hapa. Na mjipange katika kipindi angalau cha miezi 5, lazima tuwe na skana zaidi ya 6 hapa. Na hizo skana zisije zikawa zinakuwa operated na mtu mmoja. TRA muwepo, TPA muwepo na vyombo vya usalama.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo baada ya kubaini kuwa kati ya mashine 4 za ukaguzi wa mizigo zilizopo ni mashine 2 tu zinazofanya kazi na hazina uwezo wa kukagua mizigo yote inayotoka na kuingia nchini kupitia bandari hiyo, hali inayosababisha kutokuwepo kwa udhibiti wa uhakika na udanganyifu. Katika ziara hiyo, Magufuli ameongozana na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa Mnyaa. Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Dr. Zainab Abdi Serafin Chaula kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Dr. Zainab Abdi Serafin Chaula amejaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Deodatus Mtesiwa ambaye amestaafu.
Mimi Zainab Abdi Serafin Chaula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kabla ya kuteuliwa katika nafasi hiyo, Dr. Zainab Abdi Serafin Chaula alikuwa mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Kikubwa ni kumwomba Mungu na kunipa hekima, busara ili niweze kutekeleza majukumu yangu. Kwa changamoto zipo nyingi, lakini za kawaida. Bila changamoto hakuna kwenda mbele. Tutajitahidi kadri zitakavyojitokeza, na mipango mikakati inategemea jinsi tutakavyojipanga.
Ni hayo tu katika matukio siku hii ya leo. Jina langu ni Rehema Evans.